Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nimekuwa kwa muda sasa nikiona malalamiko ya wasanii mbalimbali wakilalamika na wakionyesha machungu yao kuhusiana na kutumika kwa kazi zao za sanaa kwenye digital platforms na wao kushindwa kunufaika. Na jambo hili limetiliwa msumari, limepigiliwa msumari jana na MB Dog ambaye alikuja na malalamiko hayo hayo ya kwamba kazi zake zinatumika kwenye digital platforms lakini anashindwa kunufaika. Lakini juzi juzi tu hapa Harmonize alilalamika, tuna Darasa alilalamika na wasanii kadhaa wengine. Mimi pia nimewahi kupitia swala la namna hiyo hiyo. Sasa sio lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wala Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Daktari Balozi Pindi Hazara Chana kuona kwamba wasanii ambao wanatumia nguvu nyingi, wanatoka jasho jingi katika kuandaa kazi zao, wanashindwa kunufaika na badala yake kazi zinawanufaisha watu wengine. Kwa hivyo tumechukua hatua kadhaa kuhakikisha tunapata suluhisho la kudumu la jambo hili, na tumeziandikia barua taasisi zetu zinazosimamia masuala ya haki za wasanii zikiwamo haki za mauzo ya kazi za wasanii, kuwapa watupe maelezo ndani ya siku 7 kuhusiana na kwanza, kama mikataba ambayo wasanii hao wameingia na taasisi, kampuni ama watu hawa ambao wanafanya nao biashara hii wanaowalalamikia ina mashiko kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni za nchi hii. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumewataka sasa kutueleza ndani ya siku 7 hizo hizo hatua gani ambazo wamekuwa wakichukua, hatua gani wamechukua kwa malalamiko haya ambayo yamekuwa yakiletwa na wasanii. Kwa hivyo ndani ya siku 7 tutapata majibu ya barua yetu hii kutoka kwa taasisi hizi zinazohusika, na ni ombi langu kwa wadau wa sanaa wakiwamo wasanii wanaolalamikia watupe muda. Ndani ya siku 7 tutapata jibu kutoka kwa taasisi zetu na tutachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi hii malalamiko yao. Tuone namna ambavyo tunaweza kusaidia sio wao tu ambao wanalalamika, lakini wasanii wote ambao watakuwa wako tayari kuuza kazi zao kwenye digital platforms wasije na malalamiko haya tena huko mbeleni. Na niwahakikishie hii sio siasa. Hili jambo majibu tutakayopata kutoka kwa taasisi zetu ndani ya siku 7 hizi na hatua stahiki zitakazokwenda kuchukuliwa zinakwenda kulikomesha kabisa jambo hili. Hili jambo linauma na mimi binafsi limeshawahi kunikuta, najua machungu ya wasanii na niwahakikishie kwamba kama kuna suluhisho basi litapatikana sasa. Asanteni.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.